Tumejumuika na ndugu zetu kutokea Ubelgiji pamoja na wawakilishi kutokea shirika la Enabel. Sasa shirika hili limeshiriki kwa kiwango kikubwa sana katika utengenezaji kwa teknolojia ya mawe kutengeneza madaraja, na mpaka muda huu kwa kutumia teknolojia ambayo Enabel waliibuni kwa kushirikiana na TARURA, mpaka sasa kuna madaraja zaidi ya 335 ambayo yamejengwa kwa teknolojia ya mawe Tanzania nzima katika maeneo tofauti. Dar es Salaam yapo maeneo yanajengwa, Dodoma, lakini hapa Kigoma yamejengwa mengi sana ya aina hii. Kwa hiyo hii ni teknolojia ya kwanza ambayo inaishi kwa miaka mingi. Daraja lile ambalo limetengenezwa na teknolojia hii ya mawe linakaa kuanzia miaka 200 na kuendelea. Kwa mfano katika haya madaraja 335 ambayo sisi kama TARURA tumejenga Tanzania nzima tumetumia bilioni 19. Lakini kama tungeweza kusema tunatumia ile teknolojia ya kutumia concrete, yani ya kutumia simenti, ile teknolojia ya kujenga madaraja ya kawaida na sio teknolojia ya mawe, daraja moja unaweza kujenga madaraja matano ya mawe. Tungetakiwa kuwa na bilioni 71. Kwa hiyo hawa ndugu zetu wa Enabel tumeshirikiana nao, TARURA pamoja na Enabel tumekuja na ujenzi wa madaraja haya ambayo kwa kweli yana manufaa makubwa sana kwa wananchi, yanaokoa fedha lakini yanaishi kwa muda mrefu zaidi. Lakini shirika hili la Enabel katika wilaya ya Buhigwe wameshiriki katika kutengeneza, kujenga mradi mkubwa wa maji safi na salama. Mradi mkubwa ambao unahudumia zaidi ya wanakijiji 18,000. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa kiasi gani hawa shirika hili la Enabel tunashirikiana nayo sisi kama nchi ya Tanzania katika maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo tumeambatana nao kupitia miradi hii ambayo wao wanaitekeleza, wamekuwa wakiitekeleza kwa takriban miaka 25 sasa. Tumeona leo tumetoka Kasulu, tumekuta mradi ambao wanauanzisha unaitwa Wezesha Binti, ambao ni mradi kimsingi wa kuwawezesha mabinti kuweza kupata technical skills zitakazowawezesha kuweza kujiajiri wao wenyewe. Na kwa kweli tulichokiona pale Kasulu kupitia huu mradi wa Wezesha Binti, mimi naweza nikaufananisha na mradi mkubwa ambao unatekelezwa na serikali ya awamu ya sita chini ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye anajenga shule 101, shule za amali, amali ya ufundi. Shule hizi ni ambazo mtoto akihitimu atakuwa ana cheti cha kile cha NECTA cha kumaliza masomo mpaka form 4, kile cheti cha form 4 tunachokijua cha NECTA, lakini atakuwa ana cheti cha ufundi kile cha NACTVET. Kwa hiyo atakuwa ana ujuzi ambao utamwezesha akiamua anaweza akaendelea kusoma form 5 na form 6, lakini akiamua tayari ana ujuzi wa kiufundi anaweza yeye mwenyewe akaanzisha shughuli zake yeye mwenyewe. Rai na ujumbe ambao naweza nikawapa wale wote ambao ni wanufaika wa miradi hii ya maendeleo, kitu cha kwanza wapokee miradi hii kwa mikono miwili, lakini kuna wajibu wa msingi wa kutunza na kufanya miradi hii iweze kuwa endelevu. Kwa hiyo pale tunapopata wadau mbalimbali ambao wanataka kushirikiana na nchi yetu katika maendeleo, wanaposhirikiana na sisi katika kujenga miradi mbalimbali inayowagusa wananchi, kuna wajibu wa msingi wa miradi hii iweze kutunzwa ili iweze kuwa na manufaa mapana kwa ajili ya wananchi, lakini iweze kuishi kwa muda mrefu.